Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau na wadakuzi, kuna hii video ambayo imetrend sana kwenye mitandao ya kijamii hadi ikawa posted pale Nairobi Gossip Club, na video yenyewe ni ya Kenyan couple, that is DJ Dibul na mpenzi wake Dorea Chege, na ni hivi tu last month hawa wawili walibarikiwa na band of joy ya kupata mtoto wao wa kwanza, na DJ Dibul alienda na kuweza kuexpress joy ya kupata huyu mtoto wake, na akaenda na kusema kwamba sometimes huwa anashangaa wenye hawana watoto wanaishingi aje kwa hii life. Tebu tumsikize kidogo.
Guys.
Parenthood inakuwaga sweet. It is the sweetest thing. Yaani nashangaa wenye wajazaa wanafanyaga nini? Wenye hamna mtoto mnaishigi aje kwa hii life kwa nyumba? Ati mko watu wawili hapo tu mnashinda mkizunguka kwa nyumba. How you feel? Mna feeling aje?
Kwenda huko, wewe umekuwa ukifeel aje?
Ah, hiyo ni hata nashangaa aje. Hata ninashangaa nimekuwa nikisurvive aje.
Yeah, so we're bringing up the prettiest. Oh my goodness.
I know.
She's the most adorable, the prettiest princess in this world.
I know.
Oh my God. Sometimes tunakangalia hivi tunashangaa. Aka nikalikuwa kananisumbua kwa tumbo.
Ama ni ketu. Aka ni ketu kweli.
I know.
Kama ni safi hivi.
Kama jinsi ambavyo umesikia kwenye video, DJ Dibul mwenyewe mnaonyesha kwamba ana furaha sana isiyo na kifani kwa kupokea mtoto wao wa kwanza, na hii inaonyesha kwamba he is a good father, na pia inaonyesha kwamba huyu mtoto amewaletea baraka tele na pia ataweza kuongeza mapenzi yake kwake Dorea Chege. Na kuna wengine ambao pia walikuwa na maoni tofauti tofauti ambao walienda mbele na kuenda kumuuliza kwamba anaongea eti wale ambao hawana watoto wanaishije kwa hii life, na yeye pia kabla apate huyu mtoto wakaenda mbele na kumuuliza alikuwa akiishije bila mtoto. Na wacha tuweze kusoma some of the few comments ambazo Wakenya waliweza kushare pale. Miss Meda alisema umezaa mtoto 1 week ago, ushaanza kushangaa watu kweli, maskini akipata matako hulia mbwata.
Kama jinsi ambavyo umesikia kwenye video, DJ Dibul mwenyewe mnaonyesha kwamba ana furaha sana isiyo na kifani kwa kupokea mtoto wao wa kwanza, na hii inaonyesha kwamba he is a good father, na pia inaonyesha kwamba huyu mtoto amewaletea baraka tele, na pia ataweza kuongeza mapenzi yake kwake Dorea Chege.
Anita Soina na akasema kuna wenye bado wanatafuta watapata tu, amen. Caption Master naye akasema he seems to be a proud father for sure. Na DJ Mashagram akasema Mungu atawabariki pia wao kama Abraham and Sarah. Wewe shukuru and pray for those who don't have.
Na kuna wengine ambao pia walikuwa na maoni tofauti tofauti ambao walienda mbele na kwenda kumuuliza kwamba anaongea eti wale ambao hawana watoto wanaishije kwa hii life, na yeye pia kabla apate mtoto wakaenda mbele na kumuuliza alikuwa akiishije bila mtoto.
Na Priscilla Oyalo akasema I love seeing men who truly love their kids and take care of their father family. It's such a beautiful blessing. Na Jane Films Kenya akasema tumsifu Yesu Kristo milele na milele, amina. Be proud of being a father to one. Abi Bata naye akamalizia na kusema never mock the barren ones, thank God for blessing you with one and pray for others, it's not their wish to be barren.
Na wacha tuweze kusoma some of the few comments ambazo Wakenya waliweza kushare pale. Miss Meda alisema umezaa mtoto 1 week ago, ushaanza kushangaa watu kweli, maskini akipata matako hulia mbwata.
So kuna wale ambao waliweza kufeel kwamba ni kana kwamba DJ Dibul kuna venye ambavyo anamock wale ambao hawana watoto. Anita Soina naye akasema kuna wenye bado wanatafuta watapata tu, amen.
Na akaenda mbele na kuweza kusema kwamba aweze kushukuru kwamba yeye amebarikiwa na mtoto, na pia aweze kuombea wale wengine ambao hawana watoto.
Caption Master naye akasema he seems to be a proud father for sure. Na DJ Mashagram akasema Mungu atawabariki pia wao kama Abraham and Sarah.
Guys, that's all for today, na kama ni mgeni kwenye channel ya kwangu, tafadhali subscribe pale na usahau kuweka notification bell, ndiposa nikiwachilia video unakuwa kwanza kuitazama pale.
Wewe shukuru and pray for those who don't have. Na Priscilla Oyalo akasema I love seeing men who truly love their kids and take care of their father family. It's such a beautiful blessing. Na Jane Films Kenya akasema tumsifu Yesu Kristo milele na milele, amina. Be proud of being a father to one. Abi Bata naye akamalizia na kusema never mock the barren ones, thank God for blessing you with one and pray for others, it's not their wish to be barren. So kuna wale ambao waliweza kufeel kwamba ni kana kwamba DJ Dibul kuna venye ambavyo anamock wale ambao hawana watoto, na akaenda mbele na kuweza kusema kwamba aweze kushukuru kwamba yeye amebarikiwa na mtoto na pia aweze kuombea wale wengine ambao hawana watoto. Guys, that's all for today, na kama ni mgeni kwenye channel ya kwangu, tafadhali subscribe pale na usahau kuweka notification bell, ndiposa nikiwachilia video unakuwa kwanza kuitazama pale.